Kiukweli hii ni decade ya 22. Hamna mambo ya hivyo tena ya kupangiana kwamba lazima uolewe na huyu na huyu, hapana. Ile ni opinion tu kwamba yeye ametoa kwa upande wake, lakini haimaanishi kwamba nikileta mtu mwingine yoyote wazazi wangu watashindwa kusupport, hapana. Yeah. Nataka nihusiane na mtu wa namna fulani, labda nihusiane na sugar daddy au nihusiane na mtu kibenteni au mtu wa namna fulani. Yule atakayekuja mbele yangu, mradi nimependana naye, tumeelewana, unajua tuna chemistry, tuna bond nzuri, basi haina wasiangaliki.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Malkia Karen, mambo vipi?
Niambie uko poa?
Fresh tu, wewe uko poa?
Mimi sijambo, namshukuru Mungu.
Tabu ya 2020 iko pale pale.
Tabu iko pale pale.
Wakati tunafunga mwaka 2019 ulituambia Tabu, na mpaka sasa hivi bado Tabu tunaiona. Tuanzie kwenye project yako hiyo ya Tabu ambayo ni ngoma ambayo uliachia kwenye kufunga mwaka, mpaka sasa hivi bado inafanya poa. Binafsi project ambavyo imeenda, unajisikiaje na unaionaje pia?
Kiukweli ni moja kati ya ngoma ambazo watu wameipokea vizuri sana na nimepata feedback nyingi sana. Hususan za sasa hivi zimekuwa za watu wazima kidogo, watu wazito, kwa hiyo wameweza kukubali, wameona kama kuna maturity ndani yangu pia, kwa hiyo sijui nisemeje, yani kitu ambacho kinanifurahisha sana kiukweli.
Watu wazima hao kina nani?
Amkawi kusema sugar daddy. Watu wazima tu, yani watu wazito, si unajua zile.
Watu wazito kwenye mziki au watu wazito tu kwamba majina yao?
Yes, kwanzia kwenye mziki industry yenyewe, wadau, unajua kuna wale watu ambao wana masikio yao ambao ukiwapa ngoma, kwamba ukishasikia mtu anakuambia mimi nina sikio la mziki. Ya watu kama wale, kwa hiyo nimepata positive feedback nyingi sana kiukweli. Yes.
Okay, zile feedback ambazo unaziona kwenye hii project, jicho gani sasa ambalo unalitazama kwenye project ambayo unatarajia kuiachia before baada ya hii?
Kama nilivyosema, nimekiongea mara nyingi 2020 kuna collaborations ambazo zinakuja nyingi na kubwa, alafu pia kazi zitakuwa improved zaidi na zaidi, kwa hiyo watu waendelee kunisupport tu sana. Yeah.
Collab zinakuja kubwa kubwa zaidi. Tuanzie kwenye safari ya Kigoma, kwenye train. Kule inawezekana kwa sehemu ambayo pia ilitengeneza collab.
Inawezekana kwa sababu kulikuwa na watu wa production kama wote, kuanzia watu wa video, kuanzia watu ma producer, kwa hiyo you never know, anything can happen.
Collab hizo watu wakishasikia collab 70% hivi 80 wanataka wasikie pia labda WCB, kuna Rayvanny au Diamond Platnumz hapo ndani. Malkia Karen, watu hawa ambao ulikuwa nao kwenye safari ya Kigoma, tutarajie kwenye project za mwaka 2020 kwa Malkia wakiwemo?
Sasa kwa sababu wote ni wasanii inawezekanika, lakini siwezi nikasema kama zipo ama hazipo. Hiyo ni surprise nawachia watu.
Naachia surprise. Okay. Comment ambazo zimetokea kwenye ngoma yako ya Tabu nyingi ni ambazo zimesifia sana project. Mwenyewe binafsi umejisikia poa na imekupa moyo kuendelea kufanya project kubwa zaidi. Lakini je, wale mashabiki ambao wanakuangalia na wanakupokea binafsi unaonaje sasa ukiwaangalia wakiwa wanakusupport kwa moyo mmoja?
Kiukweli nafarijika sana sana. Unajua kuna watu mpaka ile kuna muda labda nakuaga mimi sijiamini au sijioni mkubwa kama watu wanavyonichukulia, kwa hiyo nafarijika sana yani kuona watu wananisupport sana, wanapokea sana ngoma zangu. Unajua napokea labda SMS au naweza nikapita tu sehemu, ngoma zako yani tunazipenda, tunazisikiliza sana, wakati hata mimi mwenyewe nakuwa sometimes hata sijui yani kama watu wanazipenda kiasi hicho. Kwa hiyo kiukweli inanipa nguvu sana. Alafu hata mapokezi ya Kigoma pia yalinishtusha kiukweli. Kwa hiyo najiona kwamba nakuwa siku baada ya siku.
Kuwepo kwenye safari ya Kigoma, tukiachana na safari, lakini uwepo wa safari ya Kigoma, Malkia Karen nikimwambia mzungumzie Diamond Platnumz, unaweza ukamzungumziaje?
Ni msanii ambaye ana juhudi sana na kazi yake. Hicho ndio kikubwa ambacho naweza kusema na ambacho kinaonekana sana.
Na kile ambacho umekichukua wewe kwenye safari ya Kigoma
Ni hicho hicho, kufanya juhudi sana kwenye kazi, kufanya kama hujawahi kufanya, kuendelea kufanya kila siku bila kuchoka. Yeah.
ndio ambacho Malkia Karen amekichukua 2020, wakati mwaka mpya tu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020 inaingia.
Yes.
Kupitia Instagram yako account uliposti picha ya TID Kigogo, mzee wa kokoto.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa TID?
TID alinipa company sana kwanza wakati niko Kigoma.
Nadhani nilikuwa sijazoeana sana na watu perhaps, kwa hiyo nilivyomuona na tukawa tuna share ideas nyingi ikiwemo na nilisho yetu ambayo tutaifanya vipi tulivyokuwa tukiplan sasa. Kwa hiyo ikatokea kwamba muda mwingi tukawa tumekaa labda pamoja tunashare vitu vingi, kama msanii akawa anapenda labda kunisaidia na vitu kama hivyo, ideas nyingi, unajua ana idea nyingi sana. Kwa hiyo heshima yake sana, na kiukweli amenipa maneno ambayo sisi tunavyomwona TID ni tofauti na yale maneno ambayo alikuwa ananiambia. Kwa hiyo kiukweli ni mtu mmoja ambaye kwenye trip ile nzima nilifaidika naye sana sana.
Sana sana. Wengi wanauliza hivyo kwamba kwa nini Malkia Karen ana marafiki wengi ambao ni watu maarufu, lakini 2020 Happy New Year Kigogo TID.
Kwa sababu ile picha tulipiga jana yake kwenye show, kwa hiyo nikawa nimetumiwa. Kwa hiyo ni moja kati ya picha za matukio tu ya performance. Kwa hiyo nikaweka kama caption Happy New Year. Yeah.
Okay.
Yeah.
Malkia Karen, kwenye mitandao ya Instagram sasa hivi vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea, vingi vimekuwa kama ni wanasema drama, kama drama, lakini vingine vimekuwa vya kweli. 2019 ambayo nataka sasa nijue kwa kwamba ilikuwa ni drama au ilikuwa ni kweli, ni Malkia Karen kuwa na test kwamba alitaka kuolewa na Petit Mani Rasta. Upande wa hili pia lipoje?
Sidhani kama mwaka 2019. Ni mwaka 2018 ambao
18 19 imeendelea endelea.
18 ambapo nilitoa video ya Washa ambayo mimi nilikuwa bibi harusi na alikuwa bwana harusi. Kwa hiyo ilikuwa mahadhi tu ya ngoma. Ya, hamna kitu kingine.
Ilikuwa ni video tu, zile stories za Instagram zilinogeshwa tu.
Ya, ni watu tu labda waliweka, lakini hakuwa na kitu chochote. Of course na watu pia waliona kazi, kwa hiyo walielewa.
Baada ya kazi watu walielewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini hapo hapo kwenye uhusiano wa kimapenzi, story ya kuhusishwa kuolewa na Petit Mani Rasta, Malkia Karen, story ambayo ipo ambayo unaifahamu kutoka kwa Daddy, Sugar Daddy. Sugar Daddy. Baada ya kusikia kauli ya Daddy, ya mzee ametamka vile, binafsi uliipokeaje na yani kitu gani kilikujia cha kwanza kwenye akili yako?
Yule ni mzee wangu na mimi nimeshamzoea. Kwa hiyo vitu vingi anavyoviongea tayari mimi nina uwezo wa kuvichuja na kukaa navyo ama kutokaa navyo, tofauti na mtu mwingine ambavyo atachukulia. So yule ni mzazi kama mzazi na mimi ni mtoto wake, na siku zote mzazi anaweza kumwazia mtoto wake chochote ambacho anaona kwake kiko sawa, unajua, kwa sababu aidha anajua amemkuza vipi, amemlea vipi, anataka apitie vipi, au kuna njia gani ambazo yeye amezipitia zikamuumiza, asingependa labda mtoto wake azipitie. So ni vitu vya kawaida sana. Na kutoa kwake opinion haimaanishi kwamba ndo amesema sasa hii ndo final say, sitaki mtu mwingine zaidi ya Sugar Daddy. No, haiko hivyo.
Lakini asemacho mzazi asilimia kama 80 hivi 90 inatakiwa kipokelewe.
Kiukweli hii ni decade ya 22, hamna mambo ya hivyo tena ya kupangiana kwamba lazima uolewe na huyu na huyu, hapana. Ile ni opinion tu kwamba yeye ametoa kwa upande wake, lakini haimaanishi kwamba nikileta mtu mwingine yoyote wazazi wangu watashindwa kusupport, hapana. Yeah.
Baada ya kuchuja sasa ukaona kwamba je, umsikilize dad au kwanza?
Okay. Sasa kwa upande huo ni kwa sababu sasa hivi sijapata mahusiano, sijakuwa na mahusiano, lakini atakapokuja sitakuwa na option ya kuchagua kwamba nataka nihusiane na mtu wa namna fulani, labda nihusiane na sugar daddy au nihusiane na mtu kibenteni au mtu wa namna fulani. Yule atakayekuja mbele yangu, mradi nimependana naye, tumeelewana, unajua tuna chemistry, tuna bond nzuri, basi haina huwa siangalii kiukweli.
Kwa sasa hivi Malkia Karen yupo single kabisa hapo, hayupo katika mahusiano
Kwa sasa hivi siko kwenye mahusiano kikweli.
kabisa.
Yeah.
Ya, na Malkia Karen ni mwanamke ambaye pia ana future yake haswa kifamilia. Malkia Karen yeye binafsi anapofikiria swala la ndoa, kuwa mke wa mtu, ni mwanaume gani anamfikiria kuwa mwenza wa maisha yake
Ambaye atakuwa very supportive na kazi yangu na kuielewa, na ambaye atapenda wazazi wangu.
ambaye atakuwa very positive na kazi yako, atawapenda wazazi wako, haijalishi atakuwa na umri gani au yupo vipi kwenye kipato
Haijalishi kwa kweli, haijalishi. Kipato tutatafuta wote.
kabisa.
Haijalishi.
Okay, baada ya kusikia kauli ya dad, wewe pia ulivyokutana na dad kwa mara ya kwanza, baada ya kusikia tu kauli yake, ulivyokutana naye ana kwa ana, kitu gani cha kwanza mlizungumza?
Kwa sababu sasa alitoa ile kauli wakati tuko wote, maana tulikuwa tunafanyia mahojiano.
So yani kiukweli mimi sio kitu ambacho kilinishtua, lakini ni vile tu mapokezi ya watu labda. Lakini alafu interview nzima unajua aliongea vitu vingi sana vya msingi vingine, lakini havijazingatiwa.
Lakini havijazingatiwa hiyo kwa
Sasa nashinda kuelewa kwa nini watu wameng'ang'ana kwenye ushuga daddy, lakini kila mtu ana point yake ya kuikamata sana wakati wa kusikiliza jambo. Kwa hiyo unaona watu waliamua kukamata hilo la sugar daddy zaidi, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo aliviongea na ambavyo vilikuwa vya umakini zaidi, ambavyo vilikuwa vya kubeba zaidi ya lile ambalo aliongea. Ya, na ndio ambavyo mimi nimeondoka navyo siku hiyo.
90% ya watu ambao walisikia hili jambo walilipokea kwa upande wa kumuongelea Dad kwamba hakuwa sahihi kwenye hilo. Binafsi ulivyoona situation ya watu kupokea kwa njia hiyo, kitu gani ambacho ulikigundua kwa Watanzania na watu ambao waliona wapo kule mjini Instagram hususan?
Mimi nilielewa kwamba watu ni wepesi sana wa kujudge na kuangalia swala kwa nje kwanza. Sisemi kwamba namtetea mtu yoyote. Nasema mimi kama mimi, huenda hata mimi ningesikia, hata mimi pia ninge react vile vile, lakini ikumbukwe ni quotation alisema kama opinion kwa upande wake, na hakusema kwamba ananichagulia mtu wa namna fulani, hapana. Yeah.
Okay, Malkia Karen ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Ukiwa kama msanii na ukiwa mtoto wa kike, changamoto kubwa ambayo watoto wa kike wanakutana nayo ni location ya kukutana na watoto wa kiume na kutakiwa kimapenzi. Malkia Karen, hii situation anakutana nayo na je, anaihandle vipi?
Kutakwa kimapenzi sio location tu peke yake.
Ndio, lakini inasemekana kwamba wale watu ambao unakuwa nao kwenye production, labda studio, kwenye kuandaa audio, video, nini.
Popote, popote, yani unaweza hata ukawa umetoka zako ndani, umesahau kitunguu kwenda kununua dukani, ukaenda kununua dukani ukakutana na mtu akakutongoza vile vile. Hizo kutongozana kupo tu sehemu yoyote ile, iwe studio, iwe nyumbani, iwe wewe sio msanii, iwe wewe sio public figure. Ukishakuwa mtoto wa kike hivyo ni vitu vya kawaida. So ni vitu ambavyo vina, yani unaweza ukavihandle, sio kitu ambacho kitakurudisha nyuma hata siku moja kama kweli una potential.
Baada ya kusikia kauli ya Dadi na jinsi ambavyo ilipokewa kwenye mitandao kupitia Instagram account yako au namba yako ya simu, ulipokea SMS au ujumbe wote ambao ulikuwa ni kama watu wamepokea kile kitu ambacho Dadi alikizungumzia?
Yeah, kiukweli watu wameuliza sana, marafiki zangu, ndugu zangu pia, vipi mbona tena mambo ya sugar daddy na vitu kama hivyo. Yeah, lakini ni moja tu kati ya mapokezi ambayo watu wanayochukuaga. So ni vitu ambavyo yani ukikaa chini utavielewa, ni kama ni mtu mzima au kama hutaki vikuingie sana kichwani, unaweza tu ukaviacha vipite kama kawaida.
Je, na aliyesogea kama Sugar Daddy sasa yupo pia kwenye kutaka fursa sasa aliyesikia kwa Dadi? Hujachungulia hata DM yako Insta wala SMS zako za kawaida?
Sidhani namna
Hujapokea hata call yoyote ambayo mnasema da bwana nimemsikia Dadi, mimi nataka ni
kwamba naomba mimi nataka nikae sasa. Amna bwana, no.
kweli? Ah, sio kweli. Kwa kauli ile lazima zilikuja DM za kutosha.
Amna. DM nyingi za vijana vijana, kwa hiyo vipi tukate tamaa au na vile vitu kama hivyo.
Ya, vijana wanakuambia wakati tamaa kufuata.
Kwa hiyo tuachie ngazi au inakuwaje? Yeah. Lakini sio kwamba watu wamenitafuta kwa fursa sijui ya ushuga daddy, hapana.
Okay, Malkia Karen, ni vijana tu ambao wanaendelea na usumbufu. Nataka nifahamu yes or no, wasanii ambao unakutana nao wa muziki, hususan wasanii wa kiume au maproducers, ushawahi kuzinguana na msanii au producers kwenye tukio la kukutaka kimapenzi?
Juice tamu.
Jinsi tamu kweli.
Kiukweli mimi ni mtu ambaye nakuaga, sijui niseme mpole, lakini niko very straight. Alafu ni mtu wa kutaka kitu changu nikasikilizwa, nisiposikilizwa na kiacha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama nilivyosema, yani mtu anaweza akavihandle. Kama perhaps labda mtu naona kabisa ataniletea usumbufu wa namna fulani, huwa najaribu kuvikwepa na kutafuta alternative nyingine, kwa sababu duniani watu wako wengi sana na plan ziko nyingi sana. Ukishindwa plan A unafanya plan B. Kwa ukiona labda hapa imeshindikana, kuna namna nyingine ambayo yani milango mingine lazima ifunguke tu. Kwa hiyo iko hivyo kwangu.
Na yupo sasa ambaye ulishajaribu kumkwepa kwepa kwa sababu ya usumbufu huu, ambaye ni msanii?
Ambaye ni msanii wapo.
Kina nani hao sasa?
Wapo sasa, obviously siwezi nikaanza kutaja kwa majina, lakini iko hivyo siku zote, iwe wasanii, producers wapo, au Mambo ya production, unajua mambo ya media na vitu vingi sana eh? Yeah. Lakini hata ukiacha kabla ya kuwa public figure, nimeshasoma chuo, nimeshakutana na watu. Yaani sio viko tu kama kwenye industry ya muziki, viko hata kwenye maisha ya kawaida. Tusema tu vile wale watu ambao kwenye maisha ya kawaida hatuwaoni kama wao wanavyotuona sisi ambao tuko chini ya spotlight. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, kusumbuliwa kupo, kukwazwa labda na watu kupo sana, lakini inategemea unavikwepa vipi.
Okay, cha mwisho Karen, nisikuchoshe. Story ambazo zipo mtaani sasa hivi na watu ambao wamekishika sasa hivi kwenye mziki wetu wa Bongo Flava ni kwamba msanii hawezi kuishi bila drama. Msanii ili afanye poa huwaga anatengeneza drama wiki moja, wiki ya pili, ya tatu anaachia project. Kwako hii ipoje kwamba mziki unakwenda na drama? Je, mziki wetu unazidi kukua hivi au ndo tunauharibu?
Inategemea na jina na brand ya mtu kiukweli. Kuna brand ya mtu mwingine lazima awe na maongezi mengi, lazima awe na uchizi, lazima awe na vitu kama hivyo, na ndo brand yake inasimama hivyo. Kuna brand ya mtu mwingine unaona, kwa mfano mwanamuziki anaitwa Sia wa huko nje, yule Sia ye hanaga identity ya kuonekana na iko hivyo, na watu wameshazoea hivyo. Kwa hiyo na ndio hivyo wanavyomchukulia, wameshazoea tu sauti yake. Ni msanii ambaye ametoboa sana, unaona. Kwa hiyo mara nyingi yani iko hivyo. Kuna msanii kama Adele, ni msanii tu ambaye labda ameimba amekaa, hana movement, yani hata kufanya hivi mkono afanye, lakini ni mtu ambaye anauza albums, anafanya kila kitu. So ni brand ya mtu tu anavyojiwekea yeye mwenyewe, kwamba ukiamua muziki wangu nitafanya kwa stories, kwa stories, kwa stories, fanya stories, stories mpaka utakapotoboa siku ya mwisho. Ukiamua muziki wangu nitaufanya kwa kutegemea labda sauti yangu, fanya hivyo. Nitategemea labda video nitoe kali, fanya hivyo. Nitategemea kucheza sana kwenye video, nitategemea kulipuka mno kwenye video, kupoa, yani ule upoaji. Fanya hivyo, ndo kitakachokutoa na ndo brand yako. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wewe unaamua.
Kwa hiyo unaamini pia Malkia Karen kwamba style ambayo labda anayo kwa sasa hivi kaka yetu Konki Dudu Baya pia ni style nzuri na inaweza ikamtoa, kwa sababu umesema lazima uongee ongee, uwe unaongea ongea
Kwa kwake siwezi nikamuongelea kwa kweli. Unajua na mtoto anaitwa Karen, kwa hiyo mimi na yeye tuna mahusiano fulani mazuri sana kiukweli.
ndio. Lakini sasa brother ambaye upo na mahusiano naye mazuri, jinsi ambavyo yeye game yake anaiendesha, wewe binafsi unaonaje na kipi ambacho unakiona kwake?
Kama ndo njia yake ya kutafuta hela na inamletea hela, mimi sio mtu wa kujudge kwa sababu unajua kila mtu anafanya kitu kibaya, lakini ni vile tu kwamba hajafumaniwa. Kuna msemo unasema every girl is a bad girl just because they are not caught. Unaona eh? Kwa hiyo once mtu akishaona upande wako ule mbaya ndo atakuconsider kama mbaya, lakini kila mtu ni mtu mbaya. So siko kwenye upande wa kuwa nafuatilia sana mtu anafanyaje vitu vyake mpaka afanikiwe. Mimi niko kwenye kuangalia mafanikio ya mtu yako wapi. Kwa hiyo kama amefanikiwa, that's good for him.
Hapo umejibu kwa sababu na wewe ni mtoto wa Konki. Yes, na mtoto wa mwisho anaitwa Karen. Tabu, tunaendelea na Tabu.
Toto la konki.
Tunaendelea na Tabu. Plani za project zipoje na lini tutegemee kuona project nyingine?
Okay, leo tarehe 11 by the way. So kazi mpya zinakuja, of course zimeshaandaliwa. Ni kiasi tu cha kuweka strategies kama kawaida, kukaa na watu ambao nafanya nao kazi na vitu kama hivyo, lakini watu waendelee kunisupport tu kwa sababu kazi nzuri zipo na kazi zangu huwa zinaonekana tu kiukweli, na nashukuru watu wananipenda mimi kama mimi na kazi yangu mimi kama mimi, na sio vitu vingine labda ambavyo vinasikika au na vitu kama hivyo, na mimi najitahidi sana hivyo pia.
Umejitahidi sana vitu visikike, vitu vyako halisi sio vile.
Yeah.
Mashabiki zako wale ambao wanakusupport sasa, nataka uongee nao pia, uelekeze.
Oh, okay, mimi naweza nikasema kwamba nawapenda sana, nawashukuru sana sana kwa kupokea Tabu. Sio Tabu tu, hata nyimbo zangu zote za nyuma zilizopita. Lakini kikubwa wasiache kusubscribe YouTube channel at Malkia Karen ili kuweza kuona video mpya kabisa ya Tabu kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kunifuatilia kama Malkia Karen pia. So kazi mpya zinakuja, waendelee kusubscribe na waendelee kunisupport, mimi nawapenda.
Na wewe wanataka wakusikie sasa, utawaimbia au ndo basi?
Sasa unaona mazingira ulionikuta hapo, unaona taribu taratibu, maki sauti yangu inapaa, inaweza kavunja vioo. Si unajua watu wa vocal sisi babu. Oho.
Nakushukuru kwa time yako.
Shukran sana babu.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.